Wengine wana blame huyu ofisa sana. Huyu ofisa mnamblamia nini? This officer is correct 100%. Kitu mnafaa mujiulize, kitu kubwa mnafaa mujiulize, mbona alipoison director Elvis? Simple. Wengine wanasema, oh, Dave amesema atakuonga polisi, ataka kushikwa. Na mbona yeye alionga Champe? Na mbona yeye alionga Elvis? Unajua, before uandike comment, fikiria sana. Fikiria deeply. You need to think and rethink. Ukisha rethink, then you rethink tena, then you rethink. Because if you just write the messages, then mnalazimisha Dave azisome message kama hizo. Hata ni vingumu sana. Bado mpate mtu kama mimi na naweza zisoma. If you ask someone, mbona yeye alionga Elvo? Unajua, you can't compare Elvo and Champe. Do you know that? Champe is in an adult in around 40 years. That man is around 45 years. Lakini the behaviors inakaa kama behavior ya a grade 1 behavior. So comparing Champe and Elvo ni kama mtakuwa mnekosea. Kwani wangapi wananga wazazi na and wamenyamaza tu? Ati niwachie huyu ananga wazazi, hana kuwa. That's bullshit. Hata wale wananga wazazi wanafungwa maisha. Na mimi naomba tu huyo Champe akuwe charged pesa mingi sana. Unajua, let me tell you what Dave doesn't know. Naona kama umeaminia Fred sana. Umeamini, yani ukiwa na Fred unaona kama uko sawa kabisa. Hujui kuna sheria. Hata huyu Fred sheria inaweza mfunga. We have something called the rules of law. Sasa usifanye vituko ukidhani utaonewa huruma. I wish huyu jamaa angekuweka ndani. Unajua mnasema huyu jamaa ni gaidi. Mimi hata sioni ugaidi yake. That guy is very clean man. Kitu baya tu mnafaa mujiulize, mbona alifungwa key kidoo ya Sina Dave na Masaki? Na mbona alipeana sumu kwa director Elvis? Simple question. So Dave, hii kazi ya journalist ni kazi ambayo unafaa ukuwe makini sana na ukuwe very very careful na ufundishe wale wanakufanyia kazi. Wafundishe kabisa. Because kama itaendelea hivi, you will end up losing everything because of lack of wisdom and lack of respect. You people behave, you really behave in a manner which is not adding up. Because kama Champe anarukia bunduki ya mwenzake, mnataka afanye nini? I wish hiyo bunduki mlikuwa tuna bahati juu ilianguka. Alafu Dave ni mwerevu sana. Hakushika bunduki, hakupambana, hakushika simu kwa huyu, manake amejua alikuwa anaweza wekewa kesi nyingine. Sasa kwa sababu mfanya kazi yake ni kumbafu, yeye anafanya tu. Mbona mfundishe huyu kumbafu zako? Huyu mbwa yako Champe. Tusimtufundishe tu. Unafaa ukiona huyu ni officer, so behaving with him then you want to behave with everyone. Polisi ni mtu ambaye anakuwekea tu kosa, hata kosa kuna kosa anakuwekea tu. Lakini ya Champe ni makosa kubwa ambayo alifanya. Ukweli semwe. Ulifanya makosa kubwa sana. Inawezekanaje uruke kwa bunduki ya polisi? Alafu hiyo unataka Deva Freda kutetea, anatetea nani sasa? Ya pili, naona umesema unataka kuonga polisi. Polisi wanachukua ngaongo. Lakini kusema unataka kuonga polisi mbele ya kamera, mbele yake, Mbele ya watu wengine. Polisi unaona ukiwa wawili. Wewe wakati ulikuwa unasema mtu wako umpe kitu kidogo na Fred wenyewe ni colleague, colleague. Wewe hata akili yako imeoza. Akili yako imeoza. Mimi nimekuja na wewe kwa station. Mimi ni polisi. Alafu tumekuja kwa polisi mwingine. Alafu nasema na huyu polisi tumekuja na yeye kuja kwake ni mtu ambaye hatujazoeana. Unasema mbele yake nikuonge. Ndio maana maybe mngekuwa wawili angechukua pesa, lakini kwa sababu mngekuwa wawili peke yake hapo angechukua pesa, lakini kwa sababu mmekuwa watatu, hata yeye ameona this guy anataka kunichomea, ananipima akili, simama nikupeleke ndani. Alafu Fred really know how to, amejua kupoa mtu, anampoa, anaambia ah, wacha tu, wacha tu, wacha tu. Na yeye amejua mwenyewe amejua Dave amefanya makosa. You know very well that Dave amefanya makosa. Bila huyo Fred, wewe ungeza fungu. Ya nikimalizia, usichukue advantage kwa sababu unaona Fred ati yeye sasa ni kila kitu. Itafika mahali au utatoka nje, utashikwa tena, hakuna mwenye atakutafuta. Saidi ni ako busy na mambo zake. Sisi pia tuko busy na mambo zetu. Eh? We are all busy. Sasa ukitapotea jitafuta. Jitafute wewe mwenyewe. Sasa unaona show kule kwa Wambo, Fred Gerald ametekwa nyara huko na matako ya Wambo. So mambo ni ngumu hapa. Gerald ametekwa nyara. Hadi sasa Wambo pia anafuatilia vita sasa ziko. Anafuatilia watoto. Watoto wa kina nani? Watoto wa nani? Watoto wa nani hao? So mimi nasema hivi, Champe lazima aende court. I don't care whether ni yeye ana kwao, ana kwao na akona anko yake mchawi anaroga watu kumbavu zako wewe. Ala, ataona kwao. Kwao ataona wazazi. Wazazi hawana wazazi. Na huyo anko yake. Sienda karoge na anko yake, okay huko. Mwenye nataka sitaki Champe. Champe sitaki hadi ile siku nitasikia. Champe sitaki hadi ile siku nitasikia ametoka hii dunia. Atupia problem kila siku hapa, kumbafu wewe. Shida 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 shida. Asideva anataka kulia juu ya Champe. Kwani umerogwa na Champe? Ah, mwenye ameona vibaya wewe umeenda umeze wardrobe. Enda umeze kabati kama unaona vibaya au umeze TV, umeze TV 43 inches. Ama chukua TV yenu uvunje. Ama hiyo simu chukua uweke kwa fridge kama unakasirika kwa sababu naangililia Champe. Hivi unasema wewe.